Ni aje madam?
Poa kabisa.
Uko poa sana. Huko ni wapi?
RUNYENJES.
Place inakuanga poa sana kama umetokea na mrembo wako, mnaweza kuja mpige sherehe. Sasa unaona?
Well, welcome back guys to this channel. My name is Babu wa Nyumbani reporting for NAS Media KE. That is Nyumbani Art Studio on Facebook and on Instagram and also on TikTok. So today we are in RUNYENJES town, which is the most famous town in Embu County, up after Embu Town. Actually, Embu Town is the headquarters of Embu County, but after Embu Town, RUNYENJES is the most famous town in this area. So we are here today also to appreciate the whatever we appreciate every now and then, the nduthi culture, the Nduthi Nganya affair. And we are in RUNYENJES and we shall be talking to some of the guys who run Nduthis or Senkes around this place. And they'll be telling us stories about their hustles, their daily hustles, what they encounter, the challenges, and all the other issues that they face around. And maybe tell us how his RUNYENJES is. I have seen some few Nduthis here, which look like they are Nduthi Nganyas, but we shall be hearing from them and they will be telling us whether they go for what, apart from just riding Senkes, do they like have any other way of like enjoying their work, or do they not necessarily enjoy the work? So we shall be getting all this information from them and keep it here. Make sure that you don't forget to subscribe to this channel as you like the video and kindly share to any other person. Wewe ni aje baba?
Poa sana.
Uko fiti?
Mimi niko fiti.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Alan Fundi.
Alan Fundi. Kwenu ni huku RUNYENJES?
Eh, humu ni huku Tao.
Unabebeanga hapa
Hapana, napepeanga stage.
stage?
Eh.
Oh, very nice. So RUNYENJES iko aje? RUNYENJES ni mtaa inakaaje? Kwa wale wase hawajai kuja.
Ni mtaa.
Unajua kuna majamaa wengine wa nduthi tuliwaambia tunakuja RUNYENJES, hawajui RUNYENJES kunakaaje. RUNYENJES ni wapi?
RUNYENJES.
Eh.
RUNYENJES ni place inakuanga poa sana kama umetokea na mrembo wako, mnaweza kuja mpige sherehe. Sasa unaona?
Eh.
Alafu mrudi mkiwa poa sana, lakini huku kuna kuanga fiti kila siku yani na matime yote kuna kuanga fiti juu mimi nikiulizwa siwezi linganisha RUNYENJES na huko Gisagi, unaona?
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Huku ni RUNYENJES, kuko poa yani, na ukiwa umetokea hauwezi kosa ati kitu ya kukula ukiwa RUNYENJES.
Eh. Eh. Oh, so ni mtaa do ina circulate.
Eh, ni mtaa ya Duani.
Eh.
Eh.
So nimesikia ukitaja story ya mrembo. Mrembo wako ako wapi?
Mrembo wangu, ai mrembo wangu ako home sahi bana.
Eh. Ako home.
Eh, ako home.
Eh.
Eh.
Anakuanga TikTok,
Eh, anakuanga TikTok.
Instagram?
Haya hajai kosekana huko.
Eh.
Kote ako huko.
Ako huko kwote kwote.
Kote kote bana.
Uogopangi atachukuliwa na majamaa wengine huko social media?
Ai, ananiaminia bana.
Eh.
Eh.
Wewe ni gefoi.
Ai, ananiaminia.
Na hii story ya Jaba unaonaje?
Historia njamba iko poa sana.
Eh.
Ya mwenye anaelewa.
Eh.
Ai, inakuwa kavevekazoze.
Ngoja kidogo.
Yeah?
Nasikianga Jaba ikiambiwa ati inarudisingi performance. Ni ukweli ama ni uongo?
Ai, inakuanga uongo bana.
Ni myth. Hiyo ni myth.
Hiyo ni Meru bana.
Ehe. Hakuna kitu kaa hiyo.
Hakuna kitu kama hiyo.
Ehe.
Eh.
Nikasema nakupigia ama nini?
Acha ni
Okay, Jaba na Jaba huku wewe uko na miraa.
eh. Huku kuna place yenye iko na miraa lakini sio place yote.
Eh. Ehe.
Eh.
Miraa wewe umepanda miraa?
Na ni mimi sijapanda.
Ehe.
Eh, mimi sijapanda lakini kwangu, ai kwangu mimi nalimanga mahindi, nduma, maharagwe, unaelewa?
Mbona hujapanda miraa? Umepanda nini? Eh. Mm. Eh. Ehe. Ehe. Mbona si miraa?
Ala miraa sina shamba hiyo kubwa ya kulima miraa na nilime mandizi, unaona?
Ehe. Ehe.
Niko na kashamba tu kiasi ka kujiprovidea kenye nitakula hapo yani nisikae njaa, unaona?
Eh. Eh, na wife.
Eh, na wife hapo tu tukae tu Ah, tuna mtoi bana.
Wife ako na mtoi? Ni kutulia tu kwanza, maintain, mtafute do.
Kwanza ku maintain ili tupate ndoo hii, alafu hiyo mambo ingine ifuatilie.
Ehe. So wewe unaweza sema hata kama unakulanga miraa performance bado iko sawa ukiingia kwa shughuli.
Ai, nikiingia kwa suli naichapa nikiwa nimemalizia kivui kivui sana.
Eh. Ehe. Ehe.
Eh, eh, naichafua.
Very nice mazee. So umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Allan Fundi.
Ehe. Na unabebeanga hapa RUNYENJES.
Eh, napepeanga RUNYENJES.
Kuna biashara ingine by the way unafanyanga apart from hiyo ya nduthi?
Ai, mi ni mtu wa kuhustle, nikipata mjei naenda, nikipata job ya kulima naenda.
Mhm. Mhm.
Yaani mi ni hustler.
Wewe ni hustler.
Hustler.
Unataka kuambia president nini?
President.
Eh, juu president pia anajitanga hustler.
President kitu yenye naweza taka kumwambia, atuangusangusie bana, vitu zimepanda, atuangusangusie bei.
Yeah. Kidogo at least watu waweze kupumua.
Bana,
Ehe.
asitupeleke juu venye anatupeleka, unaona?
Ehe.
Sasa tuna yeye atuangusangusie ili maisha tugharamie, ili maisha iendelee poa bana.
Ehe. Very nice. So naonanga wasee sana sana hizi nduthi zenye ziko saizi za majamaa wameweka nduthi zinawekwa kinyambi, wanaweka ma lights nini sticker. Nduthi yako umeifanyia hivyo?
Ai, nduthi yangu sijaifanyia hivyo, lakini iko na taa ya kwanza, iko na sticker.
Ehe.
Alafu huko hii ya kukanyanga pendo ya customer iko na mataa.
Ehe.
Usiku ikitembea unaweza dhani ni nganya ya preso.
Ni nganya inatembea ya preso. Very nice. So mbona unaekanga hizo vitu zote?
Ili customer akikuja hadi yeye anafurahia kupepa na manyanga, unaona?
Eh. Ehe. Ehe.
Anafurahia kupepa na manyanga, na bado nikiwa nimeipamba hivyo hadi mimi naonanga ikiwa kivoi sana.
Eh. Very nice. Na nani anawatengenezeanga hizo mataa nini kuiweka hizo mavitu? Nani anawatengenezeanga?
Makanika, mechanic.
Mekanika wenu. Huku ni mechanic, si mse wa ku fine tune. Eh. Eh, uko na maclient wengi. Client hapa. Tunaendelea kuongea na wao hapa polepole tukiona mambo itakuwa namna gani. So chief, huyo ni customer ama huyo ni nini?
Ni customer lakini si ati anataka kupepwa,
Kuna madeal tu zingine mnapiganga.
Kuna madili zingine hapo tunapiga.
Ehe. Very nice mazee. So thank you so much for your time mazee, na tuendelee hivyo. Nataka kuambia wasi wengine wa nduthi wako place ingine aje.
Nataka kuambia wakuwe big up sana, wasikuwe wase wa kuogopa, wajitambue venye wako, unaona?
Ehe. Ehe. Hivyo hivyo kama vile wewe unajitambua.
Hivyo kujiaminia, usikuwe mtu wa kugwaya.
Ehe. Ehe.
Mwanaume ni energy, nguvu, kujipa moyo, kujipa morali, unaona?
Energy. Ehe. Ehe. Eh. Kabisa kabisa.
Usikuwe ati mtu wa kuogopa. Mwanaume ni kuongea bana.
Ehe. Very nice. Kabisa jo. Safi safi.
Poa sana.
So tumekuwa na chief himself hapa ameshasema watu wasiogope jo, kama ni mwanaume pale unaongea ki energy, uache mambo ya kuogopa ogopa. So we are still in RUNYENJES and we shall be talking to other guys here. Tuko na jamaa mwingine hapa pia atakuwa anatuambia yeye anaitwa nani, anabebeanga wapi na vitu kaa hizo. So chief ni aje?
Fiti sana.
Ehe, wewe unaitwa nani?
Naitwa Chestol, jina ya mtaa.
Cheston. Jina ya mtaa.
Jina ya mtaa, eh.
Eh. Nasikianga manduthi inaitangwa kidungi, yako inaitwa aje?
Saa yangu hiyo ndio jina yake sasa.
Cheston.
Chestol, eh.
Oh, nduthi yako ni type gani?
Chestol. Skygo.
Skygo.
Eh.
How many cc?
150 dash 3.
150 cc dash 3.
Eh.
Huwa inachomoka?
Eh, sana manze.
Ehe.
Kabisa.
Wewe unabebeanga wapi?
Nabebeanga tu hapa town.
Town.
Eh, hapa town.
Very nice. Nduthi yako kuna kitu umeifanyia ni maybe ma lights nini vitu kaa hizo?
Eh, mimi napendanga tu simple.
Simple.
Eh, sikuka itulie, eh, napendanga tu simple.
Nduthi itulie, haina kelele, haina nini. Ehe.
Eh.
Very nice. So apart from kubeba na nduthi kuna biashara ingine unapiganga?
Sometimes na nikipata hustle ingine pia napiga.
Mhm.
Si lazima kila siku ni bike.
Mhm.
Naeza piga tu hustle yoyote ingine.
Very nice.
Yeah.
So ni hustle ingine gani yenye unajiaminia apart from bike?
Sasa nikipata kimjengo, naeza enda.
Ehe. Ehe.
Nikipata mboka tu yoyote tu.
Ehe.
Mboka si unajua ni mingi.
Ni ukweli.
Eh.
We ni mkulima unalimanga miraa ama huku nini mnalimanga?
Silimangi miraa lakini inalimangwa huku pia mahindi, maharagwe, ziko zote.
Eh. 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 Ehe.
Yeah.
Very nice. So wewe uliamua aje kuingia kwa hii story ya boda boda? Ni kujipata ulijipata ama ndio uliamua nataka kupiga hii shughuli ya boda boda?
Mi kitu naeza sema nikikuja kwa hii mboka, niliingia kutoka ile time ya COVID.
Mm. Mm.
COVID unajua ilipeleka kila msee mbio, so kila mtu akajipata situation tofauti tofauti.
Mm. Ehe.
Sa mi niliona hakuna haja nikae njaa, pia niko na mahitaji, kufanya ma daily basis pale.
Mm. Mm. Mhm.
So nikaamua niingie kwa masenke.
Ehe.
Yeah.
Oh, so hapo ndo uliingia kwa story ya Senke.
Hapo ndo ilinibidi.
Ehe.
Yeah.
Very nice. Na vile umekuwa ukiendesha Senke, kuna any challenge yenye umekuwa ukiona within hapa kwenu RUNYENJES nini vitu kaa hizo ama it's just the common challenges yenye watu wa bodaboda wanapitianga?
Challenges kama tuseme tulipitia challenge mingi sana, tunapitianga ma challenge mingi sana.
Ehe.
Kama sahii bei ya mafuta iko juu.
Ehe.
Kuna challenge ingine bado tulipitia ile, unakumbuka ile time mafuta ilikuwa imepotea?
Ehe.
Hiyo pia ilikuwa challenge.
Tunapitianga ma challenge kama hizo sasa, alafu kuna kuwa yani kuna kuwa kugumu manze, inabidi tunakazana pia, hizo ni challenge.
Oh. Kuna challenge kama client unambeba anakosa kulipa, vitu kaa hizo?
Unapata hadi mwingine amekukopa, amekwambia nitakujenga duka kesho, alafu unaulishambeba, umetumia mafuta, then baadaye anaishia na doo yako.
Na ulishambeba. Do yako.
Sasa inabidi tu unakaukia tu, unasema ni sawa.
Eh, mazee. So hapa RUNYENJES, kwa msee mwingine mwenye anawatch akiwa mtaa ingine, maybe Thika or any other mtaa, unaweza mwambia hapa RUNYENJES ni mtaa inakaaje?
Mi like tunaweza mwambia RUNYENJES ni mtaa inakuanga fiti. Hii mtaa kila mtu akiingia anaonanga ni place poa ya hadi ya kutulia, ya kuhustle. Juu tuko na makabila wengine pia kwa hii sekta yetu. Sio sisi pekee, sio watu wa Embu pekee.
Si watu wa Embu peke yake.
So unapata mtu alikuwa amekuja kutembea, then after siku moja mbili amesema tu acha atulie huku hadi.
Very nice. That is nice, mazee. Shukran sana mazee kwa kuongea na sisi. Na wasee unawaambia aje waendelee kusubscribe pale kwa channel yetu ama aje?
Ile kitu naweza waambia waendelee kusubscribe, mtu wa like na ushare.
Very nice. Kuna kitu yenye tunapanga ya hii Oktoba inaitwa Masinga TT. Yeah, masee wanaendanga kurace na vitu kama hizo. Wewe unaona kama utafika?
Italingana kwanza, italingana.
Italingana. Sawa sawa. Well, like I told you guys, we are already in RUNYENJES and we have one of the members who will do Senke hustle here in RUNYENJES. So we shall be talking to him so that we can hear what he does and what are the experiences of Senke riding around RUNYENJES. So Buda, unaitwa nani?
Mi naitwa Sandi Kiamba.
Unaitwa
Sandi Kiamba.
Sunday Kiamba.
Yeah, Sandi Kiamba.
Very nice.
Yeah.
So umekuwa kwa hii industry ya Senke for how long?
3 years.
3 years.
Yeah.
3 years now.
Yeah.
So since uanzie story ya Senke, umekuwa ukifanyia hapo, umekuwa ukifanyia place ingine ndio ukakuja hapa?
Ah, nimeanzia huku.
Umeanzia huku.
Yeah.
So story ya nduthi yote imeanzia hapo.
Imeanzia hapa.
So tuseme tangu uanzie hii story ya nduthi, kuna experience gani na nduthi?
Yeah. Kuna hard time na kuna ile time, kuna easy time.
What do you mean by hard time?
Hard time ni ile umekuja stage, umechapa wera, umetoka bila doma, maybe umetoka ikiwa ya mafuta tu pekee. Na unapata challenges za barabara, kunanyesha nini.
Very nice. So hapa typically hapa RUNYENJES tumekuwa sana tukiangalia nduthi zenye tunaita nduthi nganya ama nduthi kucustomize nini vitu kaa hizo. Hii nduthi yako kuna kitu yoyote umeifanyia, umeicustomize ama maybe kama hata umeiweka ma stickers or anything, mbona huwa mnaekea hizo ma stickers nini kubadilisha nini vitu?
Unajua kitu ya kwanza unataka kufanyia kazi mahali kupoa, unaona eh? Kama kitu yako iko fine, you feel you are fine.
Yes.
Kuliko kuwa unaiweka inazeeka na unabeba customer na complain mambo na dust, nduthi yako ni chafu, mzee bado hujapiga yani kitu yote tu hujaifanyia ikuwe safi. Unapata unasafisha tu upate customer ako willing kuipanda.
Okay. Na pia huku sijaona sijui hiyo kuna majamaa kama wa Mwea, wa town unaona wanaweka mpaka vinyambi na nini. Huku RUNYENJES kuna kuanga na hizo vitu.
Zipo, zipo, ziko kibao sana.
Kadhaa kadhaa. Ehe. Aha, huku RUNYENJES nikiangalia nasikia pia kuna story ya Jaba. Huku kuna miraa ama hakuna miraa?
Miraa huku ndio culture.
Ehe. Kila mtu lazima kuweka kavevekazoze.
Si lazima.
Eh. Si lazima lakini hiyo ndio main.
Hiyo ndio main, lazima.
Ndio main shughuli.
Kama maboys wameboeka lazima kashike.
Lazima kashike. So wewe unashikishanga?
Zi.
Ehe. Well, apart from Senke, unajua pia maybe unaweza kuwa na biashara. Apart from Senke, unafanyanga biashara gani ingine?
Mi hudeal na industrial chemicals.
Industrial chemicals.
Yeah.
Industrial chemicals ni kama gani hivi kwa wale wasio?
Ni zile chemical hutengeneza mambo kama sabuni, Dettol, shampoo, hizo vitu za usafi usafi.
No. So hiyo ndio shughuli main.
Hizo ndio shughuli main.
Ehe.
Hii ni part time ya job yangu.
Oh. So kwa hiyo shughuli unapelekanga hizo vitu wapi?
Ama unapelekea wasee?
Mahospitali, mambo na watu, mahoteli, vilabu, everywhere tu.
Ehe. Na mambo inakuwa iko fiti.
Iko fiti.
So unataka kuambia msee mwenye anapiga shughuli maybe ya nduthi any other place, unataka kumwambia aje?
Naweza mwambia hivi, anaweza cheki wera ingine, juu kuna time kuna boesha, unapata una do, side ingine inakupea do. Juu ukitegemea mahali pamoja, na familia tunaona na venye life inaendelea, lazima balance life na kutafuta pesa.
Well, do you do any financial like kuweka pesa mahali or maybe nini ama kuconsolidate? Do you like pesa yako unaimanaging aje?
Kuna like huku RUNYENJES, kuna sacco wana collect money each and every day kutoka Monday to Saturday. So unajiwekea target yako, kama una save, kama ni rwabe, una save rwabe every day. Sunday ndio unakuwa uko free, ndio maybe hivyo ndio life upate kesho, kama kuna any emergency unafanya.
Oh. So you also like trying to advise other people pia wajaribu kuweka hiyo story ya kusave na nini, wafungue hata kama ni chama or something like that.
Yeah, wafungue.
Yes. Have you seen any effect of miraa on boda boda people ama ni kama kitu tu ya kutuliza akili?
Miraa tu iko na effect yake.
Yeah.
Juu si ati mimi sijai try. Iko na effect yake juu kitu ya
What are the effects yenye unaona wewe, maybe good or bad?
unajua effect yake, miraa iko na starehe. Starehe yake inataka do. Na kama huna do, huwezi kuwa ati unafanya wera kama 200 unakula miraa ya 100 and then uweke ngata ya 100, so unabaki bila do.
Ehe. Ehe.
Na effect ingine unapata kama uko na familia maybe utakuwa unaweza
Ile performance.
performance ya iko fiti.
So wewe unabebea hapa RUNYENJES Town ama unabebea shughuli zingine?
Mi hubeba hapa tao, huko manyumbani huwa sibebi, nabeba hapa tao.
Ehe. Oh, baby sana.
Yeah?
Oh, baby sana huko manyumbani.
Hapana, mi hubeba tao, juu hapo ndio nimekuwa wera yangu iko, so watu wananijua hapo.
Ehe. Ehe. Very nice.
Yeah.
Mazee, nimefurahi kuongea na wewe. Acha tusikize pia wengine wanasemaje. Ni aje madam?
Poa kabisa.
Uko poa sana. Huko ni wapi?
RUNYENJES.
Unataka kuambia mwalimu wa math nini?
Hapaniwapi?
Hapaniwapi? Huku ni RUNYENJES.
Huku ni RUNYENJES.
Well, wewe ni customer ama ni vile wewe leo ni Sunday, naona ni kama maybe ni happy or something.
Mi ni kondakta.
So wale wasi walikuwa wamekuwa wakiuliza story ya Masinga TT, alright, here tuko na msee anaitwa Ligiso, our chairman. Yeye ndo atakuwa ana organize hizo stories zote, na kwa poster pale umeona namba yake iko pale. Yeye ndo ana arrange hizo mipango zote za Masinga TT. So tunataka tusikie tu jina, one word from him so that we can know vile mpango itakuwa zinaendelea na mambo itakuwa namna gani. So wale wasi wenye wanataka kutujoin wanaweza pia mpigia simu, wanaweza muinbox ama mtafute pale Facebook kama Ligiso, si ndio? Ama unaitwa nani? Kabisa, jina ni Ligiso na formation yeye ndo atatupanga, atatuambia tutatoka saa ngapi, tutatoka wapi, na wase wajibambe na hiyo siku wase waweze kuvaa protective gear. Usikuje pale kama hujavaa helmet. Wase wakuje, yani umepiga luku yes, lakini pia protective gear iko uko nayo, kwa sababu kitu tunahimiza kwa barabara ni kaa ukiwa protected, kwa sababu body yako kwa wase wa nduthi, body ni wewe. So wacha tubonge na Ligiso tusikie ni aje. Ni aje chief?
Poa sana.
Ehe.
Mi naitwa Ligiso ama chairman wa Nduthi Nganya.
Ehe. Ehe.
Bado ile shughuli ya date 22 Oktoba bado iko.
Ehe. Masinga TT.
Masinga TT na itakuwa moto sana.
Ehe. Unapangia vijana namna gani?
Vijana nimewapangia vitu kalikali, watu waende huko wajibambe, watu waburudike.
Ehe. Ehe. Ehe, Mike, Mike, Mike.
Yaani hata ukirudi hivyo, yani ukuwe tu uko fiti.
Ehe. Very nice. Wewe unataka wasee tutoke saa ngapi?
Aya, masaa ya kutoka nataka kila msee, juu kuna wasee wanatoka Nairobi, kuna wasee watatoka Chuka, wengine Mwea na mbogi yangu bado ya huku Embu Town eh. Sasa nataka kila msee by saa 3 akuwe ashafika hapo Shell Kirimali.
Ehe. Shell Keremari, Embu Town.
Kirimali hapo sasa.
Yes. That is the central meeting point.
Hapo ndipo saa tutapatana watu wote sasa.
Ehe.
Ndo saa tuanze saa safari pamoja.
Very nice. Na wasee umewa promise kuna kujibamba, na wasee wakuja kama wako fiti, wamevaa fiti, hataki issues kwa barabara, si ndio?
Hapo saa itakuwa shughuli saa ya kujibamba.
Ehe.
Acha yenye saa tulienda 14 Forts.
Ehe.
Saa hii ndo saa itakuwa moto.
Itakuwa moto kabisa.
Tena kali sana.
Very nice.
Juu kila msee amejitolea kwenda.
Ehe. Very nice.
Sawa mazee, wale wasee wamekuwa wakiniuliza hizo maswali pale kwa inbox, kwa DM. Ukiangalia hii content, make sure that umefollow Ligi So pale Facebook. Pia umeweza follow Nas Media KE on actually it's liking our channel and make sure that you share all our content. And number three, don't forget to subscribe to this channel. You can also follow us on Facebook pale at Nyumbani Art Studio and on Instagram. So till next time, tuko pamoja sana and bye bye.